Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni mabingwa watetezi Young Africans. Juu ya kocha mpya ambao wameweza kumchukua, maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Shirikisho pia limeweza kutoa taarifa yake juu ya kocha huyo kukataliwa, lakini vipi Young Africans wao wenyewe wanasema nini juu ya kocha wao kukataliwa na shirikisho la soka Tanzania? Kwa nini amekataliwa? Tutakwenda kujua. Pia Haji Manara ameweza kufunguka kuhusiana na vigezo vya kocha mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambaye ametambulishwa kwa siku ya jana akiweza kuchukua mikoba ya kocha hapa anazungumzia Wagusa Achia twende kwao, si mwingine bali ni Sead Ramovic ambaye anatimkia katika klabu ya CR Belouizdad. Kwa nini na kwa kipi ambacho kimefanyika mpaka Young Africans kuweza kumchukua kocha huyo? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Bana, Yanga wamemtangaza kocha Murdin Amidi kuwa kocha mkuu akiweza kukaimu nafasi ya kocha Ramovic ambaye ametajwa kwenda kwenye kikosi cha klabu ya soka ya CR Belouizdad kwa kile ambacho Young Africans wamekiainisha kwamba makubaliano ya pande mbili ameweza kuwafikiwa, wamevunja mkataba na Young Africans wamelipwa fidia kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea. Sasa maoni yamekuwa ni mengi na taarifa ni nyingi kweli kweli juu ya kocha huyo ambaye anatua kwenye kikosi cha Young Africans kuchukua nafasi yake. Sasa Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Young Africans, aliweza kufunguka na kusema ya kwamba maisha ya makocha ni sawa na wachezaji tu. Ikitokea kuna klabu nyingine inayompa maslahi makubwa zaidi yenu, wanakuwa hawana dini kwenye hilo. Mungu hawajawajalia subira kwenye mambo ya riziki, hawajawahi kuwa na msalie mtume na furusi. Washabiki lazima tutambue hilo na tuanze kuzoea situation za aina hiyo. Imagine kocha anakuja mezani anawaambia kuna klabu imemwekea maslahi makubwa zaidi kuliko nyie na wapo tayari kulipia hata gharama ya kuvunja mkataba baina yetu, kisha anakuambia mniruhusu niende kupata changamoto mpya yenye ukwasi mkubwa zaidi. Hapo mnafanyaje? Nenda Side, maisha ya mpira ni mafupi mno. Biashara ya football sio kama kilimo na uvuvi, hayana muamana hata kidogo, na nafasi kama hizi huwa haziji mara nyingi. Muhimu ni kukutakia kila laheri huko uendako, na tunakushukuru sana kwa kidogo ulichotupatia. Unaona bana, akiweza kufunguka hivyo Haji Sunday Manara akiweza kuzungumzia juu ya kile kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kile ambacho kimeweza kutolewa ni kwamba maono ya Yanga na kocha waliomchukua ni tofauti. Unaona bana, pengine wanaona Young Africans kile ambacho walichokifanya ni kama vile tofauti, kwamba kocha huyu ambaye wamemchukua Young Africans yeye wanasema pengine wasifu wake ama rekodi zake si za muda huu kama ambavyo watu wengi wanaziona, ambavyo wanavyoziona hizo rekodi, ni kwamba vile rekodi zake ni ndogo tofauti na klabu ya soka ya Young Africans. Hivyo basi wanaona kama vile pengine hapa Young Africans wameingia shimo la tewa kwa kile kilichoweza kutokea. Kwa hiyo pengine Young Africans wana maswali ya kujiuliza kwenye hili. Lakini taarifa nyingine inasema ya kwamba kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya Tanzania bara, kocha mpya wa Yanga Sead Ama hapa nazungumzia Miloud Hamdi hana vigezo vya kuwa kocha mkuu kwenye timu za ligi kuu NBC. Miloud Hamdi hana sifa za kuwa kocha mkuu, na ndio maana hata wao Singida Black Stars hawajawahi kumwombea leseni ya kuwa kocha mkuu wa kikosi cha, hapa nazungumzia Singida Black Stars. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka Young Africans pengine kuelekea kwenye usajili huo ama katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo pengine labda atakuwa kocha msaidizi, pengine labda Young Africans wapo katika nafasi ya kutafuta kocha mwingine kutokana na hiki ambacho kinachozungumzwa kwamba pengine Young Africans wa kufanya machaguzi sahihi juu ya kocha huyo ambao ameweza kuchukua nafasi ya kocha Miguel, hapa nazungumzia Sidi Ramovic, ambaye Sidi mwenyewe anakuambia kwamba kiwango cha soka la Tanzania ni kidogo kweli kweli. Hivyo basi yeye anaona ya kwamba kiwango chake kinafaa kuwa huko, na hatimaye ameweza kuelekea huko ambako yeye amekuona panafaa zaidi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia ni nini kinachojiri katika hii issue ya inayoendelea kwa sasa kuhusiana na hapa nazungumzia Young Africans kuweza kumchukua kocha huyo ambaye anatajwa kutua. Kama Singida wamepatwa na mshtuko kocha wao kutambulishwa kama kocha mpya wa Yanga. Kocha mwenyewe na yeye kashtuka baada ya kuona mtangulizi wake kaishi Yanga siku 88 tu. Kaja na kibegi kidogo kama anaenda kwenye mechi ya ndondo mahali. Tunaishi kwa kushtukiana tu mwaka wote huu, unaona bana. Jemedari Saidi akiweza kuzungumzia kile kilichotokea ambapo Singida wenyewe wameweza kutoa taarifa yao kwamba wamepigwa mchezaji wao, lakini Jemedari anasema ya kwamba pale Singida Black Stars wanajipojishtukia kwamba wameharibu. Hivi Singida Black Stars mnaonaje wa Tanzania? Kama nyinyi mmewahi kusajili mchezaji kwa makubaliano maalum na Yanga, hivi vichekesho mnavyoleta vina maana gani kwenye mpira wetu? Twendeni tu, ipo siku mtawakana mpaka raia wapya, ila wenye akili tunajua mnajishtukia kwa yanayoendelea na nafsi zenu zinawashtukia mlivyokurupuka bila kujiandaa barua yenu ya Januari 5, wakati kocha akatambulishwa Februari 4 na leo ni Februari 5. Uso umeumbwa na haya, unaona bana. Akiweza kulizungumzia hilo Jemedari Saidi Kazumari kuhusiana na kile kilichoweza kutokea ndani ya kikosi chao cha Young Africans. Mambo ni kama vile ambayo hayaeleweki kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, huku Jerry Muro yeye akiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea kuhusiana na hapa nazungumzia yale ambayo yanatokea kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa kizazi cha sasa hivi pengine wanaweza wasimjue Jerry Muro, lakini huyu aliwahi kuwa afisa habari wa kikosi cha Young Africans. Jerry Muro anasema kwamba ushauri wangu kwa rais wa Yanga, nafurahi anavyosafiri nje ya nchi, lakini imefika wakati atoke hadharani aseme. Mfano kuondoka kwa kocha Miguel Angel Gamondi yalisema mengi, lakini kama viongozi hawakutoka na kusema kwa wanachama kwa nini kocha ameondoka, tukanufaika kombe la mwanaharamu akapita, ila kwa hili watoke hadharani waseme tunataka kujua huyu kocha ni wa Singida au USM. Mbona utambulisho hausemi katoka Singida? Kwa sasa Yanga inahitaji kocha mwenye historia kubwa, sio historia ya 2015. Tunahitaji kocha mwenye historia ya 2022 23. Yanga kwa sasa inahitaji kuwa na kocha kama Ibenge, Mosimane, Mokwena. Yanga sio Azam, sio timu ya mtu binafsi, ni ya wanachama. Watoke wazungumze na wanachama. Viongozi wanatukosea sana. Naifahamu Yanga vizuri sana, nilikuwa msemaji na naongea kuliko wote waliopo hapo kwa sasa. Tusifike huko. Nikitaka kuongea nitaongea kweli kweli. Kabla sijaongea wajitokeze hadharani watuambie nini wanafanya haya. Mashabiki na wanachama tujue. Nikiamua kuongea mimi Hapatoshi. Unaona bana, Jerry Muro akiweza kuzungumza kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Yanga ni kama vile kuna sintofahamu hivi, watu wanashindwa kuelewa kuna nini kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo kwa sasa ni kama vile anguko limekuwa ni kubwa kweli kweli, ukiweza kushuhudia wanaruhusu kocha aweze kuondoka ndani ya kikosi chao, huku ikiwa ni kwamba timu ipo katika hatua ya katikati ya ligi kuu, ambapo unafahamu ya kwamba pia anatetea ubingwa. Inawezekanaje? Mbona rahisi? Na kwa nini Young Africans walimpatia kocha huyo mkataba wa miezi 6 tu? Ni kwamba walikuwa hawamwamini ama vipi? E bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe, kulike na